Kule kule kwa kina Kine. Kule kule pale katika kabla hujafika kule mjini kwenyewe hapa Igunga. Kila mtu anajua tibwili tibwili la pale linaloendelea sasa hivi. Watu wanakatana makofi, vumbi linatimka. Waheshimiwa, sasa nayo imefikia kipindi sasa hivi tunajiuliza wananchi. Hawa wanaogombea huu uongozi siku zote, na wewe jiulize, huwa wanagombea kwa maslahi yetu ama vipi? Na kama kwa maslahi yetu sisi, inakuwaje mtu upiganie kumsaidia mtu mpaka ngumi kabisa unawetu unapigania, nataka nipate uongozi nikamsaidie mwananchi? Kwani kusaidiana kuko hivyo mpaka utandikane makonde? Patakuwa na kafaida pale, patakuwa na kafaida tu. Haiwezekani mtu na kitambi chako umetoka kwenye IC mnaenda kutwangana makonde hadharani, unagombania uwe kiongozi usaidie wananchi. Tusaidie vipi basi bila kuwa kiongozi? Kama kweli una roho. Wananiuzi basi tu. Wananiuzi vipi bwana? Pambana kawaangalie Igunga kule na uchaguzi wao.
Nguvu! Nguvu!
Wewe mama huku umefuata nini huko wewe?
Sikia. Eti mimi nimepata nini? Mimi ndo mkuu wa wilaya hii.
Wewe cheo chako ni DC. Haya mambo ya kampeni yanakuhusu nini? Kijiji
Lazima nije, mimi nimekuja kuandikisha majina ya wapiga kura.
Wewe mama sikia, wewe sikia mama, wewe mama usizingue bangi.
Taratibu, taratibu.
Sio taratibu tunakutana.
Sikiliza.
Kijiji kuna vitongoji vingapi kijiji? Eh?
Umchane nani wewe unaichana serikali yako?
Leo kwa zamu ya nani? Leo muda wa nani kipindi hiki?
Ati kwa zamu yetu.
Jiangalia hapa kuhusu leo mama, wewe mamluki.
Mama sikiliza.
Mama mamluki umetumwa.
Mwacheni huyu mama bwana.
Wewe nani?
Ngoja. Wewe mtoto kama unasema wewe uko naye?
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Mimi siko naye ila tu sijui kama imekuwa kwa vipi hapa.
Imekuwa vipi unajua anatuharibia kampeni huyu?
Umekuwa na wewe uko naye?
Huyu mama, wewe sikiliza.
Anatuharibia kampeni.
Huyu mama sisi tunapiga kampeni leo katika kijiji hichi. Huyu cheo chake ni DDC, hahusiani na mambo ya kampeni.
Sawa sawa. Au
Kampeni.
Vijiji vyote hivyo mbona hajaandikisha huko kwa kasikia leo tuko hapa naye kaja akajifanya anakuja kuandikisha.
andikishe hapa. Hapa ndo kuna nani?
Wewe umekuja, ngoja tuelewe.
Subiri.
Wewe umekuja kufanya nini?
Eti mnakuja kufanya unarudia swali. Mimi nimekuja, mimi tatizo yake mimi ndo mkuu wa sehemu hii. Lazima nije nitembelee kote kote.
Kwa hiyo mama ndio ngoja.
Hamwezi mkaniwekea mipaka.
Kwa hiyo ndio wamekutuma siku ya kikao chetu cha leo sisi kwenye kampeni zetu.
Mimi na
Wewe uje leo leo.
Mama jiangalie wewe, jiangalie wewe mama.
Wewe mama, wewe ujiangalie mama.
Jiangalie wewe.
Umoja.
mimi
Hajakuzalisha hapo. Ondokeni mnatuzingua nyinyi.
Mimi nimemwona mtu kashika sehemu ya ziwa, ujue mimi na kwa taarifa yenu
Ngoja, wewe unasemaje mama, unasemaje?
Msikie.
Wewe unasemaje?
viongozi wote mnaonizalisha nini? Sasa mimi nitaenda kufanya, nitaenda kulipiza kwa viongozi wenu.
Viongozi gani?
Viongozi wenu mnawategemea au katika si katika kampeni yenu, si katika nini? Nitawafungulia kesi na kesi haifunguliwi hapo.
Tena alikushika ziwa
Itafunguliwa mkoa. Nyie mmeshika makali.
Ona, cheka anapotembea mpaka kiatu kimechanika ona.
Angalia.
Hamna kitu. Nguvu. Oya, sikia. Sikizeni. Sasa hivi ana kipindi cha uchaguzi cha kampeni hapa hiki ndio tunamuona mitaa hapa hii. Kipindi cha uchaguzi tukuoni. Wewe jambo.
Polisi hamna.
Polisi waangalie.
Kwanza hapa
Polisi. Hatuogopi mabomu.
kwanza simu yangu
Hatuogopi.
Tumechoka na vitisho. Vitisho tumevichoka.
Tumechoka na vitisho. Vitisho tumechoka.
Ndio.
mmechukua simu yangu.
Wewe vipi mama huyu?
Oya kwanza, oya unasikia, kanichukue kanitie polisi.
Oya kwanza unajua nini?
Sasa mimi watanieleza kanitieni
Nani?
Sasa hivi hapa kijijini kwetu hapa kumekuwa maarufu.
polisi.
Kijiji kimekuwa kina superstar hata nini Loliondo sasa imefunikwa.
Wilaya hii.
Sasa hivi umeme sasa hivi mwanzo mwisho kwa sababu kuna kampeni. Umeme mwanzo mwisho sababu kuna kampeni.
Dar es Salaam kule da wanalalamika umeme hawana.
Lazima tuweke umeme polisi.
Umeme hapa mwanzo mwisho.
Kampeni wamejaza umeme sasa.
Sasa mimi naondoka.
Wewe vipi wewe?
Nicheke kwa breki miwe. Ukicheka ukijiachia wale watakumaindi. Breki hiyo. Wale watakiwi kuwacheka kupita kiasi. Umewaona mwenyewe? Eti wanagombania kuwa viongozi waje kusaidia watu.
Kumsaidia mtu hakuna haja ya kukaa mpaka upambane. Msaidie hivi hivi tu bwana, tuachane nao.
EATV.
Together tunawakilisha.